Ya nane ya Maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa ni kwamba Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Hapo lipo tutakuletea wadau wetu mbalimbali kutoka ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Kilwa Road jijini Dar es Salaam kuonesha biashara zao mbalimbali katika msimu huu wa sikukuu. Mwanzo kabisa nami mimi Godfrey Kusola nitakuwa katika banda la NSSF, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, kuweza kujua unafanya nini katika msimu huu, na baada ya hapo Kevin Muhamba atakuwa akipita katika baadhi ya mabanda mbalimbali pia kuweza kuhabarisha matukio muhimu kutoka kwa wadau wetu mbalimbali. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Na nikushukuru Godfrey Kusolwa. Mimi bado ninaendelea kuzunguka ndani ya maeneo haya ya viwanja vya maonyesho ya 45, na moja kwa moja tumepata fursa ya kufika katika banda la PPRA ambao hawa ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma. Moja kwa moja nimepata mwaliko hapa, lakini pia nitaenda kuzungumza mawili matatu na ambaye ni kaimu afisa mtendaji mkuu Engineer Mary Swai.
Ununuzi wa umma unasimamiwa na sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2013 kama zilivyoboreshwa mwaka 2016. Ununuzi wa umma umeweka taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, na taratibu hizo zinatakiwa zisimamiwe na PPRA. Kwa hiyo kwenye sheria ya ununuzi wa umma PPRA imepewa jukumu la kusimamia taasisi za umma ili kuhakikisha kwamba wanakidhi matakwa ya sheria. Maboresho ya sheria ya mwaka 2016 yaliweka tunaita ni special groups, makundi maalum, ambapo na hayo makundi maalum ni vijana, wazee, akina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo serikali iliona ni magrupu ambayo hayako kwenye hizi, hayatambuliwi kwenye hizi opportunities zinazotolewa na serikali. Na sheria ikaelezea pia ili wale walengwa waweze kufaidi. Mtu akisajili grupu lazima 70% ya wanachama wawe ni wa kundi husika. Sio tunasema ni kundi la kina mama, lakini unakuta wanaume ndio wanaoliongoza. Kwa hiyo labda wanaume watakuwa ni hiyo 30%, lakini 70% ni wa kundi husika. Alafu tukija kwenye uongozi wa kundi, 100% ya uongozi inatakiwa iwe ni ya kundi husika. Kwa hiyo kama ni kundi la kina mama, viongozi wote wanatakiwa wawe ni akina mama. Ni kundi la walemavu, viongozi wote wanatakiwa wawe ni wa kundi la walemavu. Kama ni vijana, na uongozi wa kundi lote linatakiwa wawe ni vijana. Na wote tunajua vijana kwa muktadha wa serikali ya Tanzania ni kuanzia miaka mingapi? Kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Kwa hiyo katika hiyo miaka 18 mpaka 35 ndo tunakuwa na hili grupu la vijana. Kwa hiyo akishazidi 35 anatakiwa aende kwenye utawala mwingine. Kwa hiyo taasisi zote za umma zimeambiwa zitenge 30% ya bajeti zao za ununuzi kwa ajili ya hayo makundi maalum. Wito ni kwa taasisi za umma. Taasisi za umma wahakikishe kwamba wanawasilisha kwenye mfumo zile opportunities ambazo ziko kwenye taasisi yao kwa mwaka huu wa fedha. Kwa upande wa suppliers au wazabuni, ni wao watembelee mfumo waweze kuona opportunities ambazo zipo. Na pia kwa wale ambao hawajajisajili na mfumo wa TANePS, wahakikishe wanajisajili ili na wenyewe waweze kupata hizo fursa. Pia kwa wadau wengine ni vizuri wajue kwamba PPRA tunafanya nini, Na PPRA ni taasisi ambayo inasimamia asilimia kubwa ya fedha za serikali, 70% ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo wanaweza wakatupa taarifa pale ambapo wanaona labda michakato katika nani haijaenda vizuri, au kwenye usimamizi wa mikataba kuna kitu ambacho kinaenda ndivyo sivyo, waweze kutoa taarifa.
Hakika ni mengi ambayo tumejifunza katika banda hili la PPRA. Kama Mtanzania unasubiri nini? Fika katika viwanja hivi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali, hususan kabisa kwa ajili yako wewe Mtanzania. Nikurudishe kwake Godfrey Kusolwa.